Habari za wakati huu rafiki msikilizaji wa Morning Star Radio, lakini pia na wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia Hope Channel Tanzania. Karibu sana katika kile kipindi kingine kizuri, kipindi cha Lulu za Injili, kipindi ambacho kinakupatia nafasi adhimu ya kukutanisha na waimbaji mbalimbali wa vikundi, kwaya pamoja na waimbaji binafsi ndani ya kipindi hiki, tukiendelea kupata kufahamu taarifa zao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na historia zao, kuweza kujua kazi zao ziko wapi, kazi zao zinapatikana wapi, lakini pia kuendelea kubarikiwa na zile nyimbo ambazo inawezekana ukawa umewahi kukutana nazo. Basi hapa pia tunapata nafasi hiyo ya kuweza kuendelea kuzisikia na kuziona nyimbo zao, lakini pia kuweza kufahamu na kazi zao na matarajio, bila kusahau malengo yao. Naitwa Prince Emmanuel. Siku hii ya leo Mwenyezi Mungu amenipatia tena kibali machoni pake kuweza kuwa pamoja nawe, na kwa uzuri kabisa leo nimekutana na mojawapo ya kwaya zilizoko hapa jijini Dar es Salaam. Si nyingine ni kwaya ya Mivumoni Central. Wanafahamika namna hiyo kama Mivumoni Central kutokea jijini Dar es Salaam. Hawa ndio ambao leo nimeweza kuwaalika katika kipindi na kuweza kuwa nami kwa siku hii ya leo. Wanayo mengi sana ambayo utakuja kuweza kuyafahamu kama ulikuwa huifahamu kwaya hii, lakini pia utaweza kufahamu, kujua historia yao, walianza vipi na hata kufikia hatua hii walionayo kwa siku ya leo. Nikwambie tu miongoni mwa wale ambao wamepewa jukumu kubwa sana la kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo katika kipindi ni mwalimu wao wa kwaya hii ya Mivumoni, anaitwa Mwalimu Bwire Mgunda, lakini pia tuko na katibu wa kwaya hii Profesa Donata Tibuhwa, lakini pia tuko na Profesa Shukrani Manyu ambaye yeye ni mzee wa kanisa la Mivumoni, mahali ambapo kwaya hii inatoka. Kwa hiyo ina maana unajua ukiwa na uongozi wa kanisa inaonyesha kwaya na kanisa kuna connection. Unajua kuna zile kwaya ambazo kanisa mnaambiwa kwaya nyinyi nendeni tu. Lakini kama mnapata baraka na kusindikizwa na kiongozi wa kanisa, basi inaonyesha kwamba kuna muunganiko ulio mzuri. Hao ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo wakiwakilisha kwaya ya Mivumoni. Sasa kabla kuweza kuwaruhusu wageni wangu kuweza kuzungumza nao, tunakwenda kuweza kusikia ujumbe mfupi kutoka kwa wadhamini wa kipindi hiki, si wengine Hope Recording Studio. Wana ujumbe kwako rafiki.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Haya, baada ya kuweza kusikiliza maneno mazuri kutoka kwa wadhamini wangu Hope Recording Studio wanaokuambia jaribu kufanya kazi na sisi ili kuweza kuona ubora na utofauti wa kipekee ambao uko kwa wataalamu ambao wanapatikana ndani ya studio hizi za Hope Recording Studio. Na nikwambie tu kwamba kama ukishiriki kwa kwaya yako ama kikundi ama waimbaji binafsi kurekodi na Hope Recording Studio, mojawapo ya ofa ni kwamba kazi zako zitatangazwa hapa.
Free kabisa na promotion ni free kabisa kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio na mitandao yao ya kijamii. Ndio ofa ambayo Hope Recording Studio umeniambia ya kwamba ni tangazo wako nayo kwa sasa. Watafute kwa namba hiyo ambayo umeweza kuiona hapo, nao wako tayari kuweza kufanya nawe kazi popote pale. Wanaweza kukufuata hata kama uko kule Kigoma panaitwa mwisho wa reli, wataweza kukufuata Hope Recording Studio. Karibuni sana wapendwa.
Asante sana.
Asante sana.
Habari za Mivumoni?
Nzuri kabisa.
Ni njema sana.
Nimefurahi kuweza leo kukutana na Profesa Donata.
Ndio.
Kuwa nakusikia tu leo kwa tumekutana ghafla.
Nashukuru sana.
Mwalimu Bwire, karibu.
Asante sana mtu wa Mungu.
Najua hapo baadaye tutakuwa na mzee wa kanisa Profesa Manywa baadaye, lakini kwa sasa hivi ninyi karibuni kwa kuliongoza gurudumu hili la kuifahamu kwaya ya Mivumoni. Hivi Mivumoni iko wapi?
Tunashukuru.
Wakati tuko off air kwa unaniambia Prince hivi hujaja, na ni kweli sijai kufika kabisa. Eti niko Dar es Salaam hii na sijafika Mivumoni. Hii si ni dhambi?
Kwa vile tumefika tunaamini na wewe sasa utafika Mivumoni.
Okay.
Yeah.
Mtu akitaka kufika kanisa la Mivumoni, yani Jumamosi akawashuhudie live kwaya ya Mivumoni ikiimba.
Ndio.
Najua katika huduma huwa mnapangwa kuimba, si ndivyo?
Ni kweli kabisa.
Je, akihitaji kuweza kuwashuhudia live anafikaje kanisa la Mivumoni?
Ya kanisa la Mivumoni haliko mbali sana, liko Tegeta Wazo Hill.
Okay.
Ukifika Tegeta pale Kibaoni unakwenda magharibi, Wazo Hill Kiwandani. Ukifika Wazo Hill Kiwandani magharibi zaidi kilomita 4 kutoka Wazo Hill Kiwandani unakuwa umefika Mivumoni Central. Na kanisa letu liko barabarani, wala huhitaji kuuliza. Hata ukiuliza mtu yoyote kanisa la Wasabato Mivumoni, atakwambia pale center.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi.
Njia rahisi kabisa. Lakini pia ukienda kwenye website, ukitafuta, ukigoogle Mivumoni Central, pia kuna ramani ya kukufikisha pale.
Halo, kumbe mko ki teknolojia kabisa.
Tunajaribu tu.
Hongereni sana bwana.
Tunashukuru sana.
Na kwaya ina idadi gani ya watu mpaka sasa? Mwalimu. Ayo, Profesa ameisukuma huko kwa sasa mwenye jeshi lake hebu.
Mpaka sasa ya kwaya kwa mwaka huu tumesajili watu 36 ya ambao wamepitishwa halmashauri ya kanisa kufanya kazi kama waimbaji, lakini bado tunaendelea kusajili, maana kuna wengine wageni wanakuja wanaingia kwenye kazi.
Okay. Okay. Okay, 36 sio idadi ndogo.
Ni kweli, tunashukuru.
Ni jeshi tu lililo kamili ambalo hata ukiamua kuligawa
Ni kweli.
Na
yawezekana wakabaki wengine kuendelea kuhudumu na wengine kama ikitokea wakawa nje ya kanisa wakaendelea kuendelea kufanya huduma huko.
Sahihi kabisa.
ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Idadi kubwa kabisa. Kwani mlianza lini mpaka kuweza kuwa na jeshi hili?
Kwaya ya kanisa la Mivumoni Central imeanza miaka 23 iliyopita.
23.
Yes, tulianza mwaka 2000 na tulikuwa na jumla ya wanakwaya 6.
Napishana kidogo. Ah.
Yes, kwa hiyo tumeendelea kukua kidogo kidogo. Kwa hiyo kutoka 6 leo hii tunaongea wanakwaya 36. Tunamshukuru Mungu.
Kuna idadi ya 30 zaidi.
Yes.
Hapo hapo wakati mnaanza mlianzia pale pale kanisani Mivumoni au kuna mlipoanzia huko?
Tulianza likiwa kundi, lilikuwa ni kundi la Tegeta.
Okay.
Ya, kwa hiyo tukaanza, tulikuwa kwaya ya watu 6. Tuliimba vizuri tu kwa kumtukuza Mungu. Na toka wakati huo hatujawahi kukoma.
Hey.
Mpaka leo tunamtukuza Mungu.
Idadi ya watu 6 mlikuwa na mwalimu mule ndani au mlikuwa mnatoa wapi mwalimu sasa?
Kati ya hao 6 mwingine alikuwa anakuwa mwalimu, wengine tunakuwa waimbaji.
Mlikuwa mnatumia nyimbo gani? Za wazazi wenu Tegeta au?
Hapana, tulikuwa tuna uwezo wa kutunga, tunafundishana na tulikuwa tunaimba vizuri kweli.
Okay.
Wakati ule ilikuwa mtaa wetu ulikuwa ni Mwenge.
Sawa.
Kwa hiyo wakati wa makambi tulikuwa tukija ile kwaya ya watu 6 tunapewa nafasi ya kuimba pale Mwenge.
Na mnahudumu 6.
Ilikuwa vizuri tu. 6.
Yaani kina baba watatu, kina mama watatu au?
Wababa walikuwa wawili alafu wamama wanne.
Kweli ilikuwa ni jeshi kweli kweli.
Kabisa.
Hongereni. Kwa hiyo sasa mkasonga hapo hivyo, walimu hao hawa mnajichaguana hapo kwamba leo zamu ya profesa unasimama unaimbisha, unasimamia.
Ndio. Tumekuwa na mwalimu, muimbishaji, hivyo hivyo kidogo kidogo tukaendelea kukua kama unavyoona, na sasa hivi tumefika 36.
Okay. Ile miaka ile ambayo mnaanza, aina ile ya uimbaji ambayo mlikuwa mnaitumia kwa kipindi hiki kile sasa ndio ambayo mmeendelea nayo hata sasa hivi mkiwa na Mwalimu Bwire?
Hapana, Hapana, tumepitia hatua tofauti na walimu tofauti.
Yeah.
Okay.
Na walimu tofauti. Kwa hiyo kuna uimbaji wa aina mbalimbali ambao tumepitia. Mwanzo tulikuwa tunaimba akapela, nyimbo za kimashairi zaidi.
Sawa.
Lakini sasa hivi tumebadilika.
Hamkuwahi kugusa magitaa kidogo?
Hapana, magitaa hatukuwahi kubarikiwa kuwa nayo.
Aha.
Kwa hiyo tumekuwa tukienda na instrumental hizi beats tunapiga kwa sababu hatukuwa na vifaa.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hivyo mpaka leo tunashukuru.
Mwalimu Bwire, nini kilikusukuma kuwa na timu hii ya wana Mivumoni Central?
Naam, naam. Kimsingi ni wito ama utume kama utume mwingine.
Sawa.
Na mimi ni mshiriki pale kwa miaka mingi, kwa baada ya kuwa nimeingia pale nilipendezewa, nikavutiwa kuwemo kwenye kundi. Na kaanza kuimba, na mwisho wa siku Bwana anainua kalama, nikawa miongoni mwa walimu.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Bwire aliingia si kama mwalimu,
Ndio,
Yes,
kama mwimbaji.
kama mwanakwaya.
niingia kama mwanakwaya kawaida.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu mlikuwa mnafanyaje? Bado mlikuwa mnaokotezana humo humo ndani au mlikuwa mnachukua kutoka nje?
Kulikuwa na vipindi tulichukua walimu kutoka nje, lakini mara nyingi tumekuwa tukitumia vipaji pia vya ndani.
Okay.
Hata tukiwa na mwalimu kutoka nje, hatufungii wale walimu wanaokuwa kutoka mle ndani. Na ndio matokeo yake tumepata mwalimu mzuri tu kama Mwalimu Bwire.
Okay.
Na labda nikwambie mtangazaji, mimi toka mwaka 2000 niko ndani ya kwaya mpaka leo.
Okay.
Kwa hiyo ni kati ya wale 6 na sasa ni kati ya 36.
Wow.
Tunazungumzia waasisi wa kwaya.
Waasisi. Kumbe niko na muasisi hapa.
Yeah.
Hongera sana. Na nikwambie tu ya kwamba kumbe ndo maana bado unaonekana yani kana kwamba
Nakushukuru sana. Umeona? Yaani
ni mwimbaji wa miaka 23 hivi.
watu tu hawafahamu.
Ndio.
Yaani ukimwimbia, ukitumika kumwimbia Mungu, na Mungu naye anakubadilisha.
Na Mwalimu Bwire,
Naam.
kuna badiliko ambalo naamini ya kwamba baada ya wewe kupewa kijiti uliweza kulifanya ama ulitembea katika kipindi kile kile au katika aina ile ile sasa ambayo uliokuwa uliojiunga nayo na ukasongea hapo.
Nilipojiunga na kwaya kama mwimbaji tuenda kuimba kawaida, lakini siku zilipokuwa zikiendelea, ukisikiliza kazi za wengine na wewe unapata idea mpya kwamba idea hii inaweza ikawa nzuri zaidi na inaweza watu wakabarikiwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa kila kukicha na kila mwaka ulikuwa na mabadiliko mengine, kwa maana kwamba namna ambavyo kwa tunaimba kipindi hicho cha kwanza, namna tulivyoingia wengine kama waimbaji, baadaye kama walimu, kulikuwa na mabadiliko, na mabadiliko yalikuwa yanaenda muda kwa muda mpaka hivi leo.
Ndio.
Yeah. Kwa namna ya kwanza na namna ya hapo katikati na hata hivi leo havifanani, kwa maana kwamba kuna utofauti katika mifumo ya uimbaji, katika namna ya kutengeneza wanakwaya wale wanafanya nini, yeah, katika mantiki hiyo.
Okay. Pamoja na kwamba tayari upo mwalimu na najua kwamba labda kutakuwa na wasaidizi wako ambao uko nao mkisaidizana katika kazi hapo, lakini bado mmekuwa mkiendelea kupokea walimu wengine tofauti tofauti.
Ndio.
Labda kwa mfano Mwalimu Sharifa anasema bwana na wimbo natamani eti nikawafundishe Mivumoni. Mnafanyaje katika utaratibu huo?
Ya, labda huwa tuna katiba yetu ya kwaya.
Safi.
Katiba ya kwaya huwa inakuwa na mwalimu mkuu na wasaidizi, lakini bado huwa kuna kipengele kinasema yeyote mwenye wimbo, hata kama ni mwanakwaya, mimi sio mwalimu, mwenye wimbo unaruhusiwa kufundisha ule wimbo, alimradi huo umeutunga wewe, sio umeukopi mahali.
Okay.
Kwa hiyo bado hata yule ambaye sio mwalimu anawasilisha wimbo wake kwa walimu, wakiona unakwenda vizuri, maneno yanaendana na miongozo yetu, wanaruhusu, wanafundisha.
Okay. Ila lazima pia uimbike katika ile mfumo wa mivumoni.
Ndio maana lazima uwasilishe kwa walimu ili waufanyie vetting kidogo.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ndivyo mnavyofanya Bwire.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akiwa na wimbo wake sasa mnaruhusu nafasi, kumbe ipo.
Kweli kabisa.
Okay. Nimefurahi kuweza kusikia hilo. Idadi gani ambayo sasa mko nayo walimu mbali na wewe?
Mbali na mimi, kwaya yetu na walimu wanne ambao tunashirikiana nao. Yes.
Ulizungumza hapo awali ya kwamba mmekuwa mkifanya mabadiliko na labda niulize ya kwamba tunaweza tukataraji labda huko mbeleni mkaendelea pia kuweza kubadilika kwa aina yenu ya uimbaji tofauti na hii ambayo hivi punde tutakwenda kuweza kusikia mojawapo ya nyimbo zenu ambazo mko nazo.
Ni kweli Sababu ni mabadiliko kila siku kukicha, kuna namna mpya inakuja, watu wanaleta nyimbo zenye ladha tofauti tofauti. Uwezekano upo. Na hata hivyo sisi kwenye kwaya yetu hatujajifunga kwamba sisi ni wa namna hii. Sisi tunaimba nyimbo za aina yoyote.
Ninapozungumza juu ya kwaya ya Mivumoni Central, hawa ndio ambao niko nao kwa siku hii ya leo. Naamini ya kwamba kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa uzuri kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania, hata pia YouTube channel yetu, nikwambie tu ya kwamba hii ndio kwaya ambayo wageni wangu kwa siku hii ya leo, na nikukaribishe sasa, kama ulikuwa uifahamu zaidi, twende ukaifahamu kwa njia ya wimbo mmoja ambao tunakwenda kuweza kuusikia na kuutazama hapa hapa ndani ya kipindi kwa siku ya leo. Naitwa Prince Emmanuel, kipindi hewani ni Lulu za Injili. Barikiwa sana.
Je, umepata sikia wimbo mtamu ajabu ambao sikio lako halijawahi sikia? Ni wimbo wake Musa naye Mwana-Kondoo. Washindi tutaimba tukifika mbinguni, washindi tutaimba tukifika mbinguni. Ninatamani niwepo pale kwenye kwaya ile mbinguni, nikauimbe wimbo wa Musa pamoja na Mwana-Kondoo. Sauti nzuri, muziki mtamu vitasikika juu. Jitahidi tuwepo siku ile mbinguni. Ninatamani niwepo pale kwenye kwaya ile mbinguni, nikauimbe wimbo wa Musa pamoja na Mwana-Kondoo. Sauti nzuri, muziki mtamu vitasikika juu. Jitahidi tuwepo siku ile mbinguni. Tutafurahi ajabu tukifika mbinguni, tukiwa na Bwana Yesu aliyetukomboa. Tutafurahi milele hata milele zote, na ndipo tutaimba wimbo wa wateule, na ndipo tutaimba wimbo wa wateule. Ninatamani niwepo pale kwenye kwaya ile mbinguni, nikauimbe wimbo wa Musa pamoja na Mwana-Kondoo. Sauti nzuri, muziki mtamu vitasikika juu. Jitahidi tuwepo siku ile mbinguni. Ninatamani niwepo pale kwenye kwaya ile mbinguni, nikauimbe wimbo wa Musa pamoja na Mwana-Kondoo. Sauti nzuri, muziki mtamu vitasikika juu. Jitahidi tuwepo siku ile mbinguni.
Niwepo pale kwenye kwaya ile mbinguni, nikauimbe wimbo wa Musa pamoja na Mwana-Kondoo. Sauti nzuri, muziki mtamu, vitasikika juu. Jitahidi tuwepo siku ile mbinguni. Ninatamani niwepo pale kwenye kwaya ile mbinguni, nikauimbe wimbo wa Musa pamoja na Mwana-Kondoo. Sauti nzuri, muziki mtamu, vitasikika juu. Jitahidi tuwepo siku ile mbinguni. Ninatamani niwepo pale kwenye kwaya ile mbinguni, nikauimbe wimbo wa Musa pamoja na Mwana-Kondoo. Sauti nzuri, muziki mtamu, vitasikika juu. Jitahidi tuwepo siku ile mbinguni.
Basi huo ni miongoni mwa nyimbo ambazo wako nazo kwaya hii ya Mivumoni, nao ni wageni wangu kwa siku hii ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami kupitia Morning Star Radio na kupitia Hope Channel Tanzania, tambua ya kwamba kipindi hewani ni Lulu za Injili na wageni ni kwaya hii ya Mivumoni ambao umetoka kuweza kuwasikia hapo kwa nyimbo, lakini pia kwa wewe unayetutazama, basi tambua hiyo ndio kwaya na ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Miaka 23 mpaka sasa. Sasa naweza nikasema Mivumoni Central ni kwaya kongwe. Naweza kusema hivyo jamani.
Kweli kabisa.
Miaka 20 najua ni mingi. Sasa sasa 23.
Sana tu. Kweli kabisa.
Na matoleo mangapi? Tukijumlisha na tukiwanisha na miaka yenu na umri wenu.
Tuna matoleo 4 ya audio na tunaandaa toleo la 5 saizi, na tuna toleo moja la video na tunaandaa toleo la pili la video saizi.
Okay.
Yeah.
Na Profesa, kama una ndio.
Yeah, nilichotaka kusema unaweza umeshtuka kidogo kwamba mbona matoleo machache.
Umeniwahi sasa. Okay. Na
Ni kweli kabisa. Ninavyosema kwamba kwaya ilikuwa na watu 6, tulikuwa washiriki 6 vile vile. Yes, kwa hiyo ilikuwa kama kanisa zima linaimba.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kundi na yani kanisa ndio ilikuwa kwaya.
Kanisa ndo kwaya.
Ilikuwa wakati wa kuimba tunasimama wote tunaimba, alafu tunaendelea na ibada kama kawaida.
Kwaya, sawa. Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa ninavyoongea 23 ni kutokea watu 6, lakini sasa hivi tuko washiriki zaidi ya 400.
Okay. Wow.
Kwa hiyo tunaongea pia kukua kwa washiriki. Kwa hiyo na ukianzia 6 kukua kwetu kumekuwa ni kudogo. Lakini kama ni nyimbo za kuimba tunazo zaidi ya nyimbo 250.
Okay.
Lakini sasa kuzitia katika ile sauti, ile kuzirekodi, ndio mwendo wetu umekuwa mdogo kutokana na ule uchache wetu uliokuwepo.
Sawa.
Yeah. Lakini kama ni nyimbo tunazo zaidi ya 250, na ndio maana sasa hivi tumeamua kwamba hapana, tunataka sasa nyimbo zetu tuzirekodi na tuziweke hata katika hiyo santuri muonekano, kwa sababu tumekutana na changamoto, labda nimeenda kasi sijui.
Okay. Naam, twende twende twende.
Tumekutana na changamoto, unakuta majirani zetu wanachukua nyimbo zetu. Kwa hiyo unashangaa wimbo wetu ambao tumekuwa tukiimba miaka 3 4, uko mahali umesharekodiwa unaimbwa.
Ulishaimbwa.
Kwa hiyo tukaona sasa hapa tunapoteza, inabidi tuchangamke.
Okay.
Kwa hiyo tumeanza kuchangamka.
Kwani hamwezi kuendelea tena kuimba pia? Mkaurekodi pia?
Yeah, lakini unajua kuna ile kwamba we unaimba wimbo wa kwaya fulani, kumbe ulikuwa ni wimbo wako.
Lakini kumbe kwenu.
Yeah. Kwa hiyo sasa tukaona sasa na nyimbo za zamani zile nazo zilikuwa zina ladha yake fulani hivi. Kwa hiyo tunazipoteza. Kwa mtu anauchukua anabadilisha kidogo tu anauimba. Unashangaa umesharekodiwa, ukiingia YouTube tayari. Sasa huu si wimbo wetu, ndio umeondoka hivyo. Kwa hiyo sasa tunasema kati ya malengo yetu kama tutakavyokuja kuyasema, tunatamani zile nyimbo zetu ambazo bado hazijaibiwa tuhakikishe tunakuwa na hati miliki nazo, tunazirekodi, zinajulikana kweli ni za Mivumoni Central SDA Choir.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba labda tunataraji tunaweza tukaendelea kupata sasa matoleo mapya kwa sasa
Kweli kabisa.
Sahihi kabisa.
ya audio au video? Maana nikiangalia balance.
Both. Yani sasa hivi tunaenda sambamba.
Okay.
Yeah.
Kwamba mkitoa audio
Tunatoa na video.
Tunatoa na video.
mmetoa na video.
Yeah.
Basi niwakaribishe Hope Recording Studio.
Tunashukuru sana. Nimesikia huo ujumbe.
Umeusikia ujumbe?
Pale mwanzoni au wadhamini hao, huenda tukawa wageni wao.
Yes. Ndio. Ni karibuni. Milango iko wazi kabisa.
Tunashukuru kabisa.
Kuweza tena kwa sababu mmesema mnafanya both, na nikwambie tu ya kwamba Hope Recording wanafanya both pia.
Tunashukuru sana.
Okay.
Yani mkifanya audio mnafanya na video, nyewe mtakuja kupewa master tu. Lakini hiyo kazi yenu namna ya kuweza kuirusha inakuwa jukumu la kwao.
Ni habari njema sana. Yeah.
Mwalimu Bwire, matoleo manne na matano, manne ya audio na toleo moja la video.
Naam, naam, naam. Manne. Yeah. Ndio. La video. Ndio.
Video inakwenda kwa jina gani?
Video inaenda kwa jina la Jiwe la Kombeo.
Okay.
Yeah.
Haya matoleo yako wapi? Yanapatikana vipi? Wapi?
Okay. Haya matoleo audio inapatikana kanisani. Kimsingi katibu ndo mratibu wa hizo kitu zote, na video pia vivyo hivyo, lakini pia tuna mtandao wetu wa kijamii YouTube, natumia YouTube ambazo karibia nyimbo zetu zote za toleo la kwanza ziko pale.
Okay.
Search tu Mivumoni Central SDA Choir, utaona zinakuja pale.
Okay.
Yeah.
Hapo ndipo mahali ambapo
Hapo ndipo mahali ambapo uwanja ambao ni mpana kabisa kwa mtu kufika pale.
katibu ndio taratibu huu ambao upo.
Yes. Yeah, mwanzoni tulikuwa tunatengeneza CD nini, lakini tunaona teknolojia inaenda kasi.
Naam.
Kwa hiyo tukaona CD siku hizi zipo tu, hakuna anayechangamkia CD. Sasa hivi watu wameenda kwenye kidijitali zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi ndo tukaona ngoja na sisi twende na wakati. Kwa hiyo tumeweka kule, unaangalia free, una subscribe tu. Kwa hiyo unapata tu ujumbe wa injili kupitia nyimbo zetu.
Okay. Katika matoleo yenu yote watunzi ni ninyi wenyewe ama kuna ambayo mlipata msaada kutoka kwa watu wengine?
Yes.
Haya matoleo manne ya audio.
Ni mchanganyiko. Kuna nyimbo nyingine ambazo wametunga walimu kutoka ndani ya kwaya waliopo sasa hivi, lakini kuna nyingine ambazo walitufundisha walimu wageni.
Okay.
Walimu wengine.
Yeah.
Okay. Na hii video ambayo sasa mko nayo hii mpya kabisa, naweza kusema ndio mpya.
Yeah.
Nyimbo mmetoa wapi sasa? Katika mmedokoa katika yale matoleo yenu manne ama ni nyimbo mpya kabisa ambazo hazipo katika matoleo manne ya audio? Mwalimu.
Hizi nyimbo mpya zipo katika matoleo manne.
Okay.
Yeah.
Mmechukua pale.
Tuchukua pale.
Niliona katibu.
Lakini nadhani zote zimefundishwa na walimu ndani ya kwaya.
Yes.
Okay.
Hakuna wimbo wa mwalimu mgeni.
Okay.
Yeah.
Na nyimbo zinapatikana kwenye YouTube.
Yes.
Kabisa.
YouTube yenu inaitwaje? Ili tukimbie hapo tuka jamani, kuweni makini sasa kuweza kusikia hapo na mkaingia kwa YouTube channel hiyo, na naamini ya kwamba mnaweza mkapata pia na matokeo mengine ambayo
Mivumoni Central.
Ni kweli kabisa.
yanalihusu kanisa la Mivumoni.
Ni kweli kabisa.
Inaitwaje YouTube yenu?
Mivumoni Central SDA Choir.
Okay. Hapo ndipo mahali ambako mtu anaweza kupata nyimbo zenu kwa uzuri kabisa.
Unapata yes.
Haya, ninatamani zaidi tuendelee kusikia kutoka kwao, lakini kama ambavyo nilikwambia hapo baadaye tutakwenda kuweza kusikia kutoka kwa mojawapo, naweza kusema hivyo, ya viongozi wa kanisa ambayo wameandamana pamoja naye. Nitamkaribisha hapo baadaye, lakini basi nisikie kutoka kwako, labda nianze na mwalimu.
Naam, naam.
Kwa kuwatoa muda wako kuweza kuhudumu katika kwaya hii ya Mivumoni, wewe binafsi unadhani ni mafanikio gani ambayo umeweza kuyashuhudia, kuyapata?
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Moja ya mafanikio ambayo binafsi nimeyapata kwa kutoa muda wangu kuhudumu kwenye kwaya. Kwanza nimefahamiana na watu wengi ambao sikuwahi kutegemea kwamba ningekutana nao kwenye industry ya muziki, ambao pia wamenisaidia kunipa uelewa mpana kwenye shughuli za muziki, lakini pia hata katika kazi ya Mungu. Lakini sambamba na hilo, kupitia uimbaji pia nimeona Mungu akifanya jambo kwangu, sababu namna ambavyo unavyoshughulika na mambo ya Mungu, Mungu naye anashughulika na mambo yako. Kwa hiyo kuwepo kwenye uimbaji na kuwa kama kiongozi, kama msaidizi wa watu wengine kufanya, kwa kweli ni jambo ambalo namtukuza Mungu. Kuna vitu naviona vinabadilika kiroho, lakini pia hata mambo mengine ya kawaida.
Asante sana. Katibu, Swali langu ni hilo hilo, na wewe umekuwa mkongwe, mmoja wa waanzilishi wa kwaya ya Mivumoni Central.
Ndio.
Miaka 23 upo na bado unaendelea kutumika.
Kabisa.
Unadhani nini kinakusukuma? Najua una majukumu mengi sana kama mama, lakini pia na majukumu mengine, lakini bado uko na jukumu katika kwaya hii.
Nakushukuru sana mtangazaji. Juzi tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linazungumzia talanta na karama. Na wakatuambia mojawapo ya unapofanya jambo ukasikia moyo wako unafurahi, hicho ndicho ambacho Mungu amekujalia. Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza huwa ninafurahi nikiimba, hasa nikimwimbia Mungu.
Okay.
Lakini jambo la pili ambalo nimejifunza kupitia uimbaji, unapeleka ujumbe kwa njia ya haraka sana. Kwa hiyo ukitaka kumtumikia Mungu uwafikishie watu wengine ujumbe mahali ambapo hata wewe huwezi kufika kwa mguu wako, pitia njia ya uimbaji. Nyimbo zinasambaa kwa haraka sana.
Okay.
Lakini labda nikiongezea aliyoyasema mwalimu, pia tumetembea, tumetoka, tumeenda nje ya nchi kwa sababu ya nyimbo. Tumeenda huko mikoani kwa sababu ya nyimbo. Kwa hiyo na sisi ambao umri wetu umeenda, kwa kweli yani nitoe ushuhuda, ukiwa ni muimbaji yani unabaki ukiwa active. Kuna ile aina fulani ya unavyo sijui unavyokaa na vijana wadogo wadogo bado unajisikia ni sehemu yao, yani kama uzeeki kwa haraka vile, kitu cha namna hiyo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo hiki ndio ambacho kimeendelea kukufanya uendelee kubaki katika kwaya hii.
Kwa kweli
Na nikwambie endelea kubaki.
nakushukuru sana, wala sitoki ng'o.
Basi kwa sababu hiyo pia natamani kufahamu labda kama kwaya, sasa nizungumze kwa ujumla wa kwaya. Ni mafanikio gani ambayo mmeyaona kwa kuwa na kuendelea kumwimbia Mungu kama kwaya ya Mivumoni?
Nakushukuru sana. Unajua kwaya ni chombo kikubwa sana ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa kudumu kuwa na kwaya ambayo iko imara, kanisa limezidi kuwa na umoja. Na nikwambie ukweli, huwa kwaya tukialikwa tukaenda yani kwenye makambi mahali wiki nzima, tukirudi washiriki huwa wanalalamika, jamani, ibada ilikuwa mbaya, mlikuwa wapi? Kwa hiyo unagundua kwamba kuwepo kwa kwaya kunafanya ibada zinakuwa tamu, mpaka washiriki wanajisikia na kutamani kuwepo.
Ndio.
Hata wakati mwingine wakisikia kwaya mmealikwa mahali fulani, wengine huwa wanasema ah, na mimi naenda huko huko, sio mwana kwaya. Kwa hiyo unagundua kwamba kwaya ina mchango mkubwa sana katika kuifanya kanisa likae pamoja, likae kwa furaha na kushikamana zaidi.
Naam.
Kwa hiyo hiyo nimeiona ni faida moja kubwa sana. Lakini utagundua sana kwamba kwaya ni kikundi ndani ya kanisa ambacho mnakutana mara nyingi.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mipango ya kanisa kupeleka taarifa, utendaji, likipitia kwenye kwaya haraka sana linashika moto. Kwa hiyo utakuta ni chombo ambacho kinatumika kukamilisha utendaji wa mambo mengi ndani ya kanisa. Kwa hiyo sio chombo kidogo kwa kweli, na kinalisimamisha kanisa katika. Tukienda katika mikutano ya effort, kwaya ya kanisa unaona ndio mnaomtangulia mhubiri, na mtu mwingine anakuja kusikiliza kwaya, lakini anapokuja kusikiliza zile nyimbo za kwaya, hapo hapo anakutana na neno la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ni chombo kikubwa ambacho kinafanya hata kazi ya uinjilisti iende kwa kasi.
Asante sana mwalimu.
Naam, naam.
Nije kwako sasa, swali langu la mwisho. Nini wito wako kwa vijana ambao wanadhani ya kwamba kuimba kwenye kwaya za kanisa wana au kutoa muda kwa ajili ya kuimba, mambo ni mengi sasa hivi, tutafute kwanza shilingi. Wewe ni mwalimu bado kijana pia.
Naam.
Nini wito wako?
Asante ndugu mtangazaji. Labda nitumie wakati huu kuwasihi vijana wenzangu. Ndani ya kwaya ya kanisa kuna vitu ambavyo obvious utavichota kama hekima. Ndani ya kwaya ya kanisa tunakutana na watu wazima, baba zetu mle, mama zetu, wengine bibi zetu. Kimsingi huwezi ukabaki kama ulivyo. Kuna hekima ambayo unafundishwa na kuelekezwa ili kufanana na shepu ya kanisa. Na hivyo nitumie wakati huu kuwasihi vijana. Vijana wengi tunapenda kujitenga kakundi ketu mahala fulani, afu tunaacha hiyo ni ya wazee hiyo. Tunapokuwa pamoja na watu wazima wanatusaidia pia na kutukuza hata kile tulichonacho kidogo kupanuka zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kuwasihi wasogee karibu na watu wazima, wachote hekima, na ndiyo njia pekee ambayo inaweza ikatusaidia tukawa imara kabisa katika kazi ya Injili.
Profesa, ni neno gani ambalo ungependa kuambia akina mama, wale ambao tunahisi tuna majukumu mengi sana, lakini kumbe tunaacha nafasi nyingine na mibaraka mingine inatupita hivi hivi.
Yes.
Wewe umeendelea kuikamatia mibaraka katika kwaya miaka 23. Nini ungependa kuweza kuwaambia?
Ninakushukuru. Ninachoweza kuambia wamama wenzangu, mtu huwezi kukosa muda, ni namna unavyoweka vipaumbele. Kwa hiyo tuweke kipaumbele kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na tutabarikiwa.
Okay.
Lakini labda niwashukuru wamama wa Mivumoni, kwa kweli hawajaacha. Ni wengi katika kwaya, lakini pia ipo kwaya ya akina mama. Na ninaamini kuna siku moja tutakuja hapa kukutembelea pia kama kwaya ya akina mama.
I say ninaikaribisha sana.
Ikisikika. Tunashukuru sana.
Yaani kama ipo hiyo, waambie milango iko wazi.
Tunashukuru sana.
Ninawakaribisha sana. Jamani, niwashukuru sana. Muda wangu si rafiki zaidi, ninatamani hapo baadaye baada ya mapumziko mafupi ya kwenda kuweza kusikia wimbo mwingine kutoka kwenu, niweze kumwalika hapa mzee wa kanisa ambaye ameandamana pamoja nanyi. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi rafiki ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Mapumziko mafupi yanaendana sanjari na kusikiliza wimbo mmoja kutoka kwa wageni wangu, na baadaye nitakuwa hapa na moja ya viongozi wa kanisa katika kanisa hili la Mivumoni ambayo kwaya yao ndio niko nao hapa, kwa sababu wako na mzee wa kanisa, ninatamani nisikie pia kutoka kwake. Barikiwa sana kwa wimbo huo mmoja.
Msifuni Bwana enyi dunia yote, ziinueni sifa zake, maana anatenda mambo makuu, anastahili sifa, maana anatenda mambo makuu, anastahili sifa. Msifuni Bwana enyi dunia yote, ziinueni sifa zake, maana anatenda mambo makuu, anastahili sifa, maana anatenda mambo makuu, anastahili sifa. Utukuzwe mwenye enzi yote, tena uliye juu ya yote, heshima, nguvu na uweza, hivyo vyako daima. Utukuzwe mwenye enzi yote, tena uliye juu ya yote, heshima, nguvu na uweza, hivyo vyako daima. Ndiye muumba tena ni mmiliki wa vitu vyote chini na mbinguni, na ndiye anatenda mambo makuu, anastahili sifa, na ndiye anatenda mambo makuu, anastahili sifa. Ndiye muumba tena ni mmiliki wa vitu vyote chini na mbinguni, na ndiye anatenda mambo makuu, anastahili sifa, na ndiye anatenda mambo makuu, anastahili sifa. Utukuzwe mwenye enzi yote, tena uliye juu ya yote, Heshima, nguvu na uweza, hivyo vyako daima. Utukuzwe mwenye enzi yote, tena uliye juu ya yote. Heshima, nguvu na uweza, hivyo vyako daima. Utukuzwe mwenye enzi yote, tena uliye juu ya yote. Heshima, nguvu na uweza, hivyo vyako daima. Utukuzwe mwenye enzi yote, tena uliye juu ya yote. Heshima, nguvu na uweza, hivyo vyako daima. Utukuzwe mwenye enzi yote, tena uliye juu ya yote. Heshima, nguvu na uweza, hivyo vyako daima.
Okay, ni kwaya ya Mivumoni Central ndio ambao umetoka kuweza kusikiliza wimbo huo mmoja kutoka kwao, mwingine ambao umetoka kusikia katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Kama ndio kwanza unajiunga nami, naitwa Prince Emmanuel na kipindi hewani ni Lulu za Injili, na siku hii ya leo niko na kwaya kutokea jijini Dar es Salaam, pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mivumoni Central. Ndivyo ambavyo wanatambulika hivyo wageni wangu kwa siku hii ya leo. Sasa nilikufahamisha awali ya kwamba nitakaporejea nitakuwa na miongoni mwa viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mivumoni Central, na niko naye mzee wa kanisa hapa Profesa Shukrani Manywa. Yeye ndiye ambaye anawakilisha jopo la viongozi hapa, na natamani kusikia kutoka kwao. Unajua tunapokuwa na kwaya lazima tujue kwamba hivi nao wako vizuri kanisani. Kuna mahusiano mazuri na kanisa ama kwaya. Kuna kwaya zingine zinakuwaga kwaya kama kwaya inakuwa ni taasisi ndani ya taasisi na zinajitegemea na zitaki kupingwa. Sasa leo kwa sababu niko nao hapa na bahati nzuri wamekuja na kiongozi wao wa kanisa, nitatamani kusikia kutoka kwao, na wewe unayenisikiliza na kunitazama, endelea kusikiliza haya ambayo tunazungumza. Profesa, karibu sana.
Asante sana, nakushukuru.
Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Nimefurahi kuwa nawe katika kipindi cha Lulu za Injili kwa siku hii ya leo.
Nami pia
Unajisikiaje kuwa mmoja wa viongozi wanaoishuhudia kwaya ya Mivumoni katika kanisa hili la Mivumoni Central?
kwa kiongozi yeyote wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, anapokuwa ana kundi kama la kwaya na ambayo inafanya vizuri, unaweza ukajua tu kwamba ndipo mahali anapoanzia, kwa sababu kimsingi wao ndo wanatangaza hata kanisa lenyewe.
Okay.
Ndio maana leo wewe mwenyewe unashangaa hujafika, lakini kwaya imetangulia. Na naamini baada ya utangulizi huu wewe mwenyewe utatutafuta tulipo. Kwa hiyo kwa mzee wa kanisa kuwa na kwaya inayofanya vizuri, kwa sababu yani ndio kitu ambacho kinakupa kuendelea kufanya hii kazi ukiamini kabisa kwamba hii kazi inafanyika, kwa sababu kwaya wamekuwa watangulizi wengi sana.
Ndio.
Na mfano watu wengi sana wanafahamu kwaya ya Kurasini hapa mjini, maana ndio kwaya moja hapo kongwe sana.
Ndio.
Hatujafika Kurasini, tunajua Kurasini wapo. Kwa hiyo na sisi kuwa na kwaya kama ya Mivumoni ambayo sasa inafanya vizuri, unajisikia vizuri kuwa kiongozi wa kanisa hilo.
Okay. Bana, unayenisikiliza na kunitazama, uliotoka kuweza kumsikia hapa ni mzee wa kanisa. Hivi mko wangapi kanisani? Wazee wa kanisa?
Okay, wazee wa kanisa ukiweka na mchungaji wetu ambaye naye ni mzee wa kanisa, tuko 6.
Sawa. Mko sita. Kwa hiyo kwa idadi ya wazee wa kanisa sita katika kanisa la Mivumoni Central, niko na profesa hapa, Profesa Shukrani Manywa.
Yes. Naam. Naam.
Na nikwambie tu ya kwamba nimetaarifiwa katibu ni mke wake, yani Maprofesa wote. Yes, familia imebarikiwa hii. Taarifa nyingine nilionayo ya kwamba hawa wawili ambao unaowatazama wewe unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania, lakini unayenisikiliza ya kwamba sasa niko na wageni wawili, si nilikwambia kwamba baadaye nitakuwa na kiongozi wa kanisa. Sasa niko na wawili hapa studio baada ya kuweza kumweka pembeni mwalimu. Wawili nilionao katika studio hii ni nimekwambia ni mke na mume, lakini pia ni miongoni ndio waanzilishi wa kongwe wa kanisa la Mivumoni, waanzilishi wa kwaya. Profesa, ulikuwa unaimba sauti ngapi?
Ya tatu. Unataka nipige kidogo?
Hey.
Okay, naimba sauti ya tatu vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Na nimeambiwa ulikuwa unafundisha.
Yes. Labda nikupe kidogo.
Kwa nini? Sawa.
Kanisa la Mivumoni limeanza mwaka 2000.
Sawa.
Kabla ya hapo hakukuwepo na kanisa la Wasabato maeneo yale.
Sawa.
Mimi na mama huyu ndo tuliohamia maeneo yale. Kwa hiyo kanisa likaanzia nyumbani kwetu kwenye sebule.
Okay.
Baada ya hapo miezi mitatu baadaye likahamia kwenye uwanja wa kanisa tulipo sasa.
Okay.
Kwa hiyo ndio waanzilishi wa kanisa maeneo yale, likiwa kama ni kundi la kwanza la Tegeta, ambao nao mpaka wakati huo hawakuwa na kundi kama kanisa.
Okay.
Kwa sisi tumewapa kuwa kundi la kwanza, sisi tukawa ni washiriki wa kwanza, na kwa jinsi hiyo tukawa ndio pia waimbaji wa kwanza.
Okay. Umetoka kwenye familia ya waimbaji? Maana nimeambiwa kwamba nimedokezwa katibu ndio alikuwa mwalimu wenu.
Ndio.
Mwalimu mume. Umetoka kwenye familia ya waimbaji mpaka ya Kiadventista.
Well, kuna familia ya Kiadventista. Baba yangu ni Mwadventista na mama yangu. Kwa hiyo tangu zamani mimi nikiwa na miaka 7 nilikuwa mwimbishaji wa kwaya kubwa ya kanisa nilikuwa nakaa kule Ukerewe.
Okay.
Kwa hiyo huko kuimba kulianza tangu zamani huko.
Okay.
Kwa tunapofika Mivumoni na ndio washiriki wa kwanza na mnataka muanzishe kwaya, kwa hivyo utasema bwana mimi naweza nikaongoza ongoza.
Kwa hiyo ukajikuta tu umeingia kwa mwalimu.
Ehe. Yes, naam.
Turudi sasa kwa kwaya hii ya Mivumoni. Ina mchango gani kwa kanisa la Mivumoni? Kwaya kama kwaya.
Okay. Cha kwanza ndio watangulizi wa ibada zote.
Okay.
Tuna kwaya sio moja, na kama walivyotukwisha kusema tuna moja ya kwaya nzuri sana ya wana wa kike Dar es Salaam. Hilo na kuhakikisha nimezunguka zunguka. Tuna moja ya kwaya nzuri sana ya wana wa kike hapa mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba tu siku nyingine uturudishe na kwaya ya kina mama.
Nilishamwambia katibu mlango uko wazi.
Kwa hiyo mchango wa kwaya unaonekana moja kwa moja katika kufanya ibada ziweze kuwa njema, lakini pia wao kama sehemu ya kwaya, iwapo kuna tukio la kikanisa, wao pia kujiorganize kama kikundi na kuchangia maendeleo ya kanisa inakuwa ni rahisi kwao kufanya hivyo. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa na mambo ambayo unatamani yaende haraka na unatamani yaende kwa kikundi, unaweza ukaambia idara ya kina mama, idara ya amo, kwaya ya kanisa, unajua tu kwamba mambo yatafanikiwa kwa sababu kujiorganize kwao ni haraka.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndio unaweza ukalisema la msingi sana kuhusu uwepo wa kwaya.
Okay.
Lakini kama walivyotangulia kusema pia, kwaya huwa inapata mialiko mingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo huwa inatangaza kuwepo kwa kanisa letu.
Okay.
Na nadhani mwaliko mkubwa wa nje ya nchi walienda Nairobi miaka mingapi iliyopita? 4, 5,
Tatu.
3. Walienda Nairobi, wamekwisha waienda Kagera, wamekwenda Turiani, Morogoro na hivyo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba wao, yani sisi yawezekana tukawa sio mojawapo ya makanisa makubwa hapa jijini, lakini kuwepo kwa kwaya kunatangaza kwamba kuna kanisa la Mivumoni Central jijini Dar es Salaam.
Kuna kanisa. Nitarejea kwako lakini nisogee sasa kwa katibu. Kwaya imetoka, mzee wa kanisa amezungumza hapa, hata nyinyi pia mmekiri hilo. Sasa tuko mianzo hii ya mwaka na watu wanapanga ratiba za sherehe zile kubwa za makambi, zinaitwa sherehe za vibanda.
Kweli.
Unadhani utaratibu gani ambao wanaweza kutumia watu wakihitaji kwaya ya Mivumoni Central kuipata?
Utaratibu gani unapaswa kuweza kutumika? Lakini ni mawasiliano gani unaweza kuwapata ninyi moja kwa moja?
Ya utaratibu ni kuomba kwa kanisa, lakini kama unavyofahamu huwa wanafanya mawasiliano kwanza na viongozi wa kwaya, wanafanya lobbying kidogo, mtakuwepo nini, alafu ndo inakuja ile rasmi.
Okay. Ndio unakwenda inakuwa official sasa.
Kwa hiyo wanaweza wakawasiliana moja kwa moja na mwalimu wa kwaya, na
Naam.
naweza nikawapa namba yake.
Kabisa tunaisubiri.
Namba ya mwalimu wa kwaya ni 0620 646 301. Nikirudia kwa namba moja moja ni 0620 646 301. Lakini pia wanaweza wakawasiliana na mimi moja kwa moja, katibu wa kwaya, na namba yangu ya Airtel ni 0688 07 53 53. Narudia 0688 07 53 53.
Okay.
Wakifanya hayo mawasiliano, sisi tutaongea nyuma ya pazia kama tunapatikana uwepo wetu, halafu tunawaelekeza namna ya kuwasilisha maombi kwa viongozi wa kanisa.
Okay, ninaambiwa muda wangu si rafiki, nije kwako sasa mzee wa kanisa. Kwanza bado unaendelea kuimba ama?
Kwa sababu ya kubadilisha majukumu niliacha kuimba mwaka 2015. Lakini tangu 2000 mpaka 15 nilikuwa mwimbaji wa kwaya ya Mivumoni Central.
Okay. Neno lako sasa, waliopita watangulizi wako wamekuwa na maneno ya kuweza kuzungumza kumwachia yule ambaye amekuwa akitufuatilia sasa, aliyekuwa haifahamu kwaya, ambaye alikuwa hajai kuisikia, lakini pia namna gani ya kuweza kuipata na yale ambayo wamekuwa wakipata baraka kwayo kwa wao kuweza kutoa muda wao kuweza kuitumikia kwaya hii. Wewe kama kiongozi.
Mimi kama kiongozi wa kanisa la Mivumoni Central, lakini pia kama mzee wa kanisa, nipende tu kuwaomba washiriki wote tu wa Kiadventista. Yaani kama wewe ni kijana na namna yako ya kuweza kushiriki vema kazi ya Mungu ni kujiunga na mojawapo ya vikundi vya kwaya, kwa sababu pale ndani unapata joto la ushirika pia.
Naam. Naam.
Waimbaji ni rahisi sana kujua kwa nini mwenzetu hayupo, na hata akiwa na shida ni rahisi sana kumfikia, na ni rahisi sana kwenda hata kwake na kutoa huduma kwake kwa sababu tu ni mwimbaji.
Naam.
Kwa hiyo yani mtu asikae ndani ya kanisa bure tu, hana mahali popote ambapo anaripoti kama mwanakwaya. Na kwa sababu siku hizi kuna wimbi la kuwa na kwaya za makundi mbalimbali, basi awe sehemu ya kundi mojawapo.
Naam.
Inamsaidia sana kukua na joto la ushirika kama nilivyosema, lakini pia kutengeneza ule mnyororo wa kwamba yeye ni mmoja wa washiriki, hupotei. Na hata kama una jambo lako, unajua tunaishi maisha ya kijamii pia, hata kama kuna shida inakufika, wanakwaya wenzio watasema tu kwamba tunakwenda kwa mwenzetu, na wao wakiondoka wanaondoka na speaker na instrument, wanakwenda kupiga muziki, wanakupasha joto fulani hivi.
Naam. Naam. Okay.
Kwa hiyo lakini ukikaa hauko popote, hauko kwenye kwaya ya vijana, ya kina mama, ya amo, we shida inapokufika watu wanapeana tu taarifa, alafu na pole mwenzetu.
Naam.
Sasa unajua Kwa hiyo kile kitendo cha kuwa sehemu ya kwaya ni kweli kwamba kinakufanya hata mambo yako ya kijamii mengine ambayo yalikuwa yanakwama kwama yanaweza yakaenda vizuri.
Profesa, nikushukuru sana kwa muda ambao umekuwa nasi hapo japo kwa dakika hizi chache.
Nakushukuru sana, asante sana.
Katibu, nikushukuru nawe pia.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Hatimaye sasa tumeifahamu kwaya, lakini niendelee kusisitiza ile kwaya ya wanawake.
Karibu sana. Ndio.
Nimesema mlango uko wazi, kwa hiyo sasa ni nyie tu kuniambia bwana, tuko tayari kuja.
Tutakuja.
Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nami katika kipindi kwa siku hii ya leo tangu tulipoanza mpaka tunapoifikia tamati hivi sasa. Kumbuka tu ya kwamba wageni wangu kwa siku hii ya leo nimekuwa nayo kwaya ya Mivumoni Central kutokea hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. Asante rafiki uliokuwa ukinisikiliza kupitia Morning Star Radio na wewe uliokuwa ukifuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel yetu na Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, nikutakia amani ya Bwana iliyo pamoja nawe na kuacha na ujumbe mzuri wa wimbo kutoka kwa wageni nilionao hapa kwa siku hii ya leo, kwaya ya Mivumoni. Naitwa Prince Emmanuel, asante na kwaheri.
Kuja siku za hatari, siku zenye kilio kikuu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Siku zinakuja, siku za hatari, siku zenye kilio kikuu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Milima itakimbia, miti itateleza, bahari itakuwa damu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Milima itakimbia, miti itateleza, bahari itakuwa damu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Parapanda itakapolia mara, wafu wote watafufuka, walokufa katika Bwana Yesu watapaa kwenda mbinguni. Parapanda itakapolia mara, wafu wote watafufuka, walokufa katika Bwana Yesu watapaa kwenda mbinguni. Milima itakimbia, miti itateleza, bahari itakuwa damu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Milima itakimbia, miti itateleza, bahari itakuwa damu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Milima itakimbia, miti itateleza, bahari itakuwa damu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Milima itakimbia, miti itateleza, bahari itakuwa damu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Milima itakimbia, miti itateleza, bahari itakuwa damu. Watu wa Mungu tujiandae kumpokea Bwana Yesu. Milima itakimbia, miti itateleza,